Ili atusomee risala fupi ya marehemu. Karibu.
Sawa wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miomo. Oh, tunarudia tena risala kwa wale ambao hawakuwepo kule kanisani, lakini pia mko nazo huko. Ninachokisoma ndicho mlicho nacho, na hiyo ukimaliza unaruhusiwa kwenda. Marehemu Mchungaji Boaz Taleshiwe Mwenelwala. Hiyo hapo ni picha yake. Leo tarehe 22 mwezi wa 6 2024. Hotuba ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Boaz Taleshiwe Mwenelwala wa jamaa ya Babungwe Bashekombe, nyumba ya Kyumbe. Baba wa marehemu aliitwa kwa jina la Selemani Alembeela Mwenelwala Ngabo, kwa jina maarufu Filemon. Mama wa marehemu aliitwa Bikyanga Msembwa kwa jina maarufu Alice, wa jamaa ya Bashi Uma Bashi Maloba, nyumba ya Asukulu. Marehemu alizaliwa mwaka 1954 kijiji cha Akone, lokalite ya Yungu, groupement Babungwe Side, kolektivite ya Nganja, tarafa ya Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, nchini DRC. Elimu ya marehemu ilipofika mwaka 1966 alimaliza shule ya msingi, na alipofika 2001 hadi 2004 alitimiza diploma ya Biblia. Maisha ya ndoa, marehemu alifunga ndoa ya mke mmoja tarehe 22 mwezi wa 3 1973 pa kijiji cha Kagunga Lugonzi na mama yetu ambaye alikuwa anaitwa Ivoni Mbokani, mtoto wa jamaa ya Bashimuma Banenge, nyumba ya Mabala. Watoto marehemu, marehemu alizaa watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6 na mtoto mmoja wa kike aliyefia tumboni. Watoto waliofariki ni 4, wa kiume wawili, wa kike wawili. Watoto walio hai ni wanane, wa kiume wanne na wa kike wanne, na mtoto mmoja aliyefia tumboni. Wajukuu wa marehemu ni peji inayofuata. Marehemu aliacha wajukuu 38, wa kiume 23, wa kike 15. Wajukuu walio hai mpaka leo wako 21, wa kiume na wa kike wako 14. Wajukuu waliofariki wa kiume ni wawili na wa kike ni mmoja. Vitukuu wa marehemu, marehemu aliacha vitukuu vinne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Jumla ya watu wote waliotoka kwenye kiuno chake ni watu 55. Watu waliofariki ni 8, walio hai ni watu 47. Kazi za marehemu kimwili, marehemu alikuwa fundi ujenzi, fundi uwashi, pia alikuwa fundi cherehani. Maisha na kazi ya kiroho, marehemu alizaliwa na kulelewa katika familia ya Kikristo na akabatizwa mwaka wa 1970. Ilipofika mwaka 1970 hadi mwaka 1972 alikuwa mwalimu wa kwaya pale Burundi Gatete katika kanisa la Methodist. Na alipofika mwaka 1972 mpaka 1973 alikuwa mwalimu wa kwaya pale Kalilani Kagunga Nyarundenga Motomoto, hapo ni Tanzania. Ilipofika mwaka 1974 hadi mwaka 1978 alikuwa ni mwenyekiti wa vijana mkoani Kigoma pale Tanzania. Mwaka 1980 mpaka mwaka 1996 alikuwa ni mwalimu wa kanisa la mahali Kalongwe Paseksio Dine, hapo ni Kongo Ubwari. Ilipofika 1996 mpaka mwaka 2008 alikuwa ni mwalimu wa kanisa la mahali, alikuwa ni mchungaji kiongozi wa seksio Kaseke, jimbo la Kigoma Kusini, hapo ni Tanzania. Ninageuza peji ya mwisho. Ilipofika mwaka 2017 mpaka mwaka 2024 ambao ni mwaka huu tulionao, Alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Free Methodist Church Swahili New York Buffalo, hapa tulipo. Ifahamike kwamba mchungaji Boaz Taleshiwe alikuwa mchungaji wa jimbo la Kigoma Kusini na mchungaji wa jimbo la Nyarugusu kuanza mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya presha na kisukari kwa muda wa miaka 3. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024 na saa 3 za asubuhi majira ya New York Buffalo, umauti ukamfikia. Kwa hiyo marehemu ameishi hapa duniani miaka 70. Shukrani, sisi kama jamaa tunamshukuru Mungu, kanisa na wote walioshiriki kwenye sherehe hii ya mwisho ya mchungaji Boaz Taleshiwe Mwenelwala. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Kwa hiyo ameacha pengo kubwa ndani ya jamaa letu. Alikuwa mshauri na kutufundisha kulishika neno la Mungu na kuliishi katika maisha yetu. Yeah. Unaweza ukasoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Mara nyingi alikuwa akisema, alijipanga jina Taleshiwe na kusema neno la Mungu halitaisha kamwe maishani mwake, yaani litasimama milele, sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 8. Tunaamini mchungaji Taleshiwe Boaz amemaliza safari yake salama na yupo sehemu nzuri, sawa sawa na kitabu cha Timoteo sura ya 4 mstari wa 7. Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Sababu wewe ni Mungu, tunakupenda na kuabudu. Tunashukuru kwa maana tunaelekea kwenda ukingoni mwa kipindi hichi. Wastahili ee Bwana, umekuwa nasi kuanzia siku ile ya leo. Basi kwa nafasi hii naleta chakula mbele zako, nikiamini utakwenda kukibariki. Bariki waliokiandaa Bwana, imeandaliwa na watu tofauti tofauti, nenda ukawabariki. Tubariki pia sisi ambao tutakaweza kuitumia, tulete afya njema miilini mwetu. Tunasema asante kwa neema hii ya chakula. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Hatuna budi kusema asanteni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kama nilivyosema kule kanisani kwamba